Nisile chakula? Kwa sababu gani? Nani aliyesema hivyo? Sio usile chakula shangazi. Kile chakula ukustahili kula. Kile mama alisema kwamba ni cha kwake, watoto wake na mume wake. Sasa wewe umekwenda kula. Sisi tuliambiwa tule yale marage ambayo nimepika pale na mafuta chupchupu. Ndio ambao tuliambiwa tule mimi, wewe pamoja na Ramlitha. Eti unasema nini? Nile marage chupchupu? Nimekaa mfungwa mimi? Au niko sekondari nasoma, tuko bodi? Hayo marage chupchupu, mwambie huyo bosi wako wale, yatamsaidia. Manake anaonekana kichwa chake sio kizuri. Akikuuliza, mwambie Sheryl ndiye aliyekula. Aje anifate na aje aniulize. Atakuta nimejaa tele. Eti tokea lini? Na kaka analijua hili? Ama hili ni utaratibu mpya ulioanza hapa nyumbani? Mimi sifahamu, lakini najua hili litaniletea matatizo kwa sababu tayari alilisema na aliniambia kwamba niwaambie mapema. Nilikuwa nawasubiria muweze kuja, sikukusikia shangazi ulivyokuja. Sijui atanifanyeje, na hivi alivyozoea kunipiga leo atanipiga aniue. Shangazi, sijui utakuwepo wapi uweze kunitetea kweli. Mama yani, mama ananipiga hata sielewi. Anakupiga kwa sababu umekubali. Wewe ndo unafanya kazi zote za huku nyumbani, wewe ndo ambaye unapika, lakini bado tena unapigwa. Mfanyakazi anapigwaje? Maana yake wewe umemruhusu aweze kukupiga. Unataka mimi nikutetee wewe na bosi wako? Unashindwa kujitetea, wewe ni mtoto mdogo. Maria, hakuna mtu ambaye atakuja kukuonea huruma katika hii dunia zaidi yako wewe mwenyewe. Nimekuambia hivi, akikuuliza kwamba nani kala chakula, mwambie shangazi, tena kilikuwa kitamu na nilikunja nne kabisa wakati nikila. Nilijazia na maji tena ya baridi. Nilitaka kunywa soda nikaona hapana, soda moja inatosha kwa siku. Shangazi, nitaenda wapi wakati nategemea kitu hiki hiki? Leo nikianza kuleta ujeuri, shangazi si atanifukuza katika nyumba yake. Nitaenda wapi shangazi, hata kwa hiki kidogo ninachokipata? Najua mshahara ni mdogo, lakini shangazi, sina mahali pengine pa kwenda. Ni lazima niweze kung'ang'ania hapa, niweze kufanya hii kazi. Nina malengo shangazi, angalau ningeweza kutimiza mwaka mmoja, ningeweza kufanya hata kitu kidogo, hata kama nikiuza mchicha. Lakini shangazi, kukaa nyumbani wote hatuna kazi. Ah, shangazi. Sasa wewe endelea kumruhusu aendelee kukupiga. Eh? Unataka pesa ya mwaka mmoja. Angalia hata hiyo pesa ya mwaka mmoja usiweze kufikisha. Akapiga ilo bichwa, ubongo kama ukaenda pembeni ukawa taira bure. Kwa taarifa yako, kama unafikiri mwanamke atakuja kukuheshimu, utasubiri mpaka kiama. Nakwambia tena, utasubiri mpaka kiama. Kama anashindwa kuniheshimu mimi wifi yake ambaye sijamfanya kitu chochote, unafikiri atakuja kukuheshimu wewe kijakazi? Maria, hapa ni kuja kujisimamia na kujitetea. Likikushinda hilo, huku kwenye hii nyumba utakuwa ni kama mtumwa.
Kwani una matatizo gani? Sio kawaida yako wewe kulala majira kama haya. Na nimefika hapa muda mrefu kidogo mpaka nimeoga, nimezunguka zunguka huko nje, nimerejea, ndipo naamka. Uko salama?
Niko salama Isaac. Ina maana mtu hatakiwi kulala eh? Nimechoka na mimi ni binadamu, huwa nachokaga. Sasa niambie, uliweza kufikisha ujumbe wangu? Kwa sababu hicho ndo kitu ninachokitaka. Mimi sitaki kuweza kurudi nyuma kila siku kwa mazungumzo. Mimi nimeshazungumza na wewe kama mume wangu, na na imani kabisa utakwenda kutekeleza kama mume wangu, kwa sababu tunachotaka ni watoto wetu waweze kupata uhuru na watu wasije wakaharibu watoto wetu. Unamwona kwa mfano Josephat vituko anavyovifanya, hana shughuli yoyote ya msingi. Nani anajua hata kama ni mtu amemwekea dawa akawa vile.
Sikubaliani na wewe Mama Helen. Hata kama mpende Ramlitha, lakini yule msichana hakuna kitu chochote alichokosea. Josephat ni namna ambavyo tulivyomkuza. Tena wewe mama yake ambaye ulikuwa unabeba kama yai kwa sababu ni mtoto wa kiume pekee, amezaliwa katika familia, ulikuwa unamchukulia kama mtoto mdogo nyakati zote. Josephat kwa sasa hataki kazi, ni kuzunguka zunguka tu na kuja kusumbua. Mtu mzima anaomba pesa kwa wazazi wake badala ya kufanya kazi aweze kupata pesa.
Yaani wewe uko radhi kabisa kuweza kumtetea mpita njia, mtoto wako akiwa anaendelea kuumia. Hivi nikuulize wewe Isaac, ni lini utasimama na familia yako? Ni lini utasimama na watoto wako, watoto uliowatoa katika kiuno chako? Ni lini utasimama nao? Hakuna. Unasimama na mtu ambaye ni mpita njia uliookota huko, hata hujui kizazi chake ni kipi, mama yake yuko wapi, baba yake yuko wapi, familia yake iko wapi, chimbuko lake ni lipi.
Unabeba tu mikosi na laana. Unajua ni kwa nini wazazi wake walimtupa ule mtoto?
Ah, Mama Helen, sitaki kabisa tuendelee kubishana. Huko unakofika unafika mbali. Mimi nimekueleza tu fact. Hakuna kitu ambacho nimemtetea mtu yeyote hapa. Lakini huyo binti ni kama hata yeye mwenyewe ameshachoka kuweza kukaa hapa nyumbani. Ni kitu kimoja nataka nikwambie, yule msichana unayemwona ndiye amebeba robo tatu ya kampuni. Wateja wote walioko pale waliletwa na Ramlitha. Unakula kupikia yule msichana. Sasa yeye amedecide kwamba anataka kwenda kupanga akapate kuanza maisha yake.
Ni vizuri, hicho ndo nilichokuwa nakitaka. Hicho ndo nilichokuwa nakitaka. Sikumfukuza kazi, simtaki hapa nyumbani kwangu.
Ni kweli yawezekana hicho ndicho ulichokuwa unakitaka, na tuombe Mungu aendelee kufanya kazi katika ile kampuni, lakini siku akiondoka, tambua umepoteza kila kitu. Nadhani unanielewa. Huwezi kuelewa kwa sababu najua kichwa chako wewe hawaga kikamati akishikanishi kwa haraka, lakini ipo siku utanielewa na hakuna mtu atakuwa kunilaumu. Mama Helen, nimemaliza, nimeenda kula.
Eti unakaa unanitishia mimi Isaac. Huyu kanyeramumo eti analeta pesa kwenye kampuni kama nani? Mtu mwenyewe amekaa kama amepigwa na butwa. Aende tena. Nimefurahi sana. Hii ndio habari ambayo nilikuwa nasubiria. Siwezi kukaa hata nikatawala nyumbani kwangu. Nikipita huku watu, nikipita huku watu, na sio familia yangu. Mi mwenyewe nina ndugu wanatamani sana kuja kukaa hapa, lakini nimewakataza. Wanakuja kunijanzia nzige katika nyumba yangu. Siwezi kuruhusu hilo. Mwangalie msichana mjinga, msichana mjinga, hujui kutumia akili. Baba yako anakupeleka unaenda pa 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 pa. Hivi wewe ukipata maradhi sasa hivi ni nani ambaye atakayehangaika na wewe? Unafikiri ule mzee wako aliyekaa pale dukani kama amewekezwa anaweza kuja kukaa na kuhangaika na wewe? Unataka kuniletea matatizo? Yaani umekaa unahangaika Jamila, eh? Haya, niambie, huko ulikotoka kwa kibopa tajiri amekupatia nini? Amekupatia nini? Jamani mama, mbona mimi nishakuwa mtu mzima sana mama, unataka nikae hapa nyumbani mpaka lini? Nilipata mpenzi mama, lakini mimi naogopa kuja kukuambia kwa sababu mama, nyakati zote yani umekaa kama bondia nyakati zote, kama unataka kumtungua mtu mama, una hasira kila wakati, nitakaaje chini na kuanza kukueleza mama? Mimi sio kwamba eti nafanya michezo au kwamba eti mimi nataka kwamba nije nipate magonjwa nianze kukutesa. Hapana mamangu, ninachotaka mimi niweze kupata mwenzangu, tuweze kuanzisha familia, kwa sababu sioni kitu chochote ninachokifanya hapa. Afadhali umetambua kwamba wewe ni mtu mzima. Huo muda ambao ulikuwa unaenda unatarachuka, unaenda unapalacha palacha huko, huna kitu chochote, unatembeza miguu mpaka inaota sagamba. Ungeenda kutafuta kazi. Tafuta kazi. Na kama unafikiri kile kiduka cha baba yako ndio kitu ambacho utarisi, huyo babako mwenyewe ni mchoyo. Anamongosoa kile kiduka mwenyewe. Anakaa anakula vizuri. Kazi ni kutuambia sisi tule vitu vya ajabu tu, ni kunyooka shingo. Yaani nimekuja kama kwenye familia njaa na wewe unaleta upumbavu. Badala ukaanze kukaa ukapigane, uweze kupata kazi mwanamke, uweze kupata pesa yako, uweze kujitegemea. Unaniona mimi ninavyoteseka, unaniona baba yako anavyoninyanyasa, na wewe unataka upite huku huku nilikopita mimi. Mama, sidhani kama baba kuna chochote bwana anachokula. Utakuwa tu labda mama unawaza vibaya. Mimi nadhani mama wewe umezidisha ukali huku nyumbani. Mama, ni kama tunakaa na mwanajeshi mstaafu. Hatuwezi kuongea, hatuwezi kufungua mdomo wetu mama, hatuwezi kushauriana kitu chochote. Kama ni kazi mama, mimi natafuta. Nyendo zangu nyingine hata uzioni huko wakati nikitafuta kazi mama. Wewe unaniona tu mimi nikiwa naendaga kuzurura. Na sio nyakati zote mimi naendaga eti kwa mpenzi mama, mara moja moja tu. Kwanza mpenzi mwenyewe manyanga shamwaga. Nimempasua mama yake huko, hata hawezi kunirudia tena. Umempasua mama yake. Umempasua eh? Unacheza na mama wa watu. Usikii wewe. Nenda kaunge yale marage. Kaunge yale marage usonge na ugali. Tule. Maanake hayo ndo makula nsifi ambao baba yako anaweza kuyaleta hapa nyumbani. Yaani huyu mwanamke mimi nampelekea pombe badala kunilipa pesa yangu, yani ananiambia kwamba atanilipa. Mimi nimempelekea kitu tena namba moja kabisa. Nimeipeleka kwake. Alafu ananiambia atanilipa. Na wewe kuondoka bila kuchukua hela yangu. Umeniona namna ambavyo nilivyokuwa nahangaika kuweza kuipika hiyo pombe.
Hivi nikuulize wewe mtoto una kichwa kizuri kweli wewe? Mnategemea mimi nitanunua sukari na nini? Mtakula nini nyinyi? Yaani unamwachia mtu pesa. Kwa nini usingerudi na hiyo pombe? Kwa nini umemwachia? Ah, mama mwenyewe kaniambia kwamba nyewe mmeshaongea. Mimi ningewezaje mama tena nabeba pombe tena mama na nabeba gongo dumla gongo tena narudi nalo. Yaani mama unajua mpaka nimelifikisha kwake. Vichochoro nilivyopita mama sikwambie mtu. Ah, mama yangu jamani. Hii biashara mbona inataka kunitoa roho? Mama yani inaniweka moyo juu. Nakwambia tena mama, yani mimi sielewi. Ha? Mama tutafute biashara nyingine jamani. Hata kama tutabeba karai la matunda kichwani, lakini jamani kuweka gongo mama, gongo tena. Unataka tutafute biashara nyingine? Leta pesa basi, leta pesa mtaji. Au wewe ulichokuwa nacho ni huo mdomo tu ambao uko nao kibwaya. Ndio maana baba yako akakupatia kibwaya kwa sababu domo limekaa kama kibwaya. Yaani wewe kila siku ni kulaumu, lakini kazi yako ni kula huku nyumbani kama mchwa. Huna kazi nyingine yoyote? Wewe na baba yako mna tofauti gani? Si niko na walemavu wawili. Manake baba yako ni mlemavu wa pombe na wewe mwenyewe mlemavu wa akili. Hamna msaada wowote mnaonisaidia kazi zaidi ya kunipigia kelele. Mama, kuna msaada kweli tunakusaidia wakati mimi nimebeba dumu la gongo mama, yani unanifananisha na baba. Mlevi tilalila jamani. Mpaka anaokotwa barabarani. Ah, mama jamani utakuwa umenikosea. Mama, mimi ningekuwa nimesoma nakwambia tena ningekuwa na akili. Kichwa kingekuwa kinaparangana huko nafanya mambo makubwa makubwa. Lakini sasa shule yenyewe sijaenda. Mama, gongo ilishindwa kunisomesha ikanifikisha darasa la 7. Sasa mimi nifanyeje mama? Ah, haya mama. Kwa hiyo unasema nirudi nikachukue gongo. Hebu peleka kichwa chako huko. Urudi ukachukue gongo alafu mwache kesho nitamfuata aweze kunilipa pesa yangu. Maanake wewe si nimekutuma umeshindwa. Ndio maana ukaishia darasa la 7. Wenzako wako huku wanahangaika, wanasoma na kufaulu. Wewe darasa la 7 tu lilikushinda. Huna chochote unachokiweza hapa nyumbani. Umekaa kama mlemavu. Ndio maana nakuita mlemavu wa akili. Haya mama. Yaani unafika na kufika na kuanza kupakua chakula unakula hata kabla kaka yako hajala. Na wakati uchungu kutafuta chakula hujui. Niambie, ulishaletaga hata sukari hapa nyumbani? Unakuja na kukuta chakula unaanza kuparamia. Hukukuta marage pale? Hukukuta marage na ugali. Ulishindwa kula marage na ugali. Tena nimekupikia marage na ugali. Ukashindwa kula chakula kama iko. Ukang'ang'ania chakula cha kaka yako ukakirukia. Na kula kama kana kwamba wewe ni mtoto wa hii familia. Umemaliza eh? Eti wifi umemaliza? Hivi wewe uchoyo utaacha lini? Mimi wakula ugali na marage, kwani usile wewe? Manake unaonekana umekomaa kama unapiga judo. Kwani usile wewe? Kutwa kucha kuongea maneno unayatupa. Bora sisi tunafanya kazi tunarudishia ile kampuni napata pesa hata kidogo. Wewe unafanya kazi gani? Umekaa huku nyumbani kama mchawi. Bibi una kilinge chako. Alafu unakuja unakaa hapa unanipigia kelele kwa sababu ya chakula hicho ambacho nitaenda chooni na kukitoa. Usinipigie kelele bwana, usinyanyase kwa sababu ya chakula. Huyo kakangu asingekuoa wewe ungekuta umefia kwenye njaa wewe. Kaka yako asingenioa ungenikuta nimefia kwenye njaa. Unaniona mimi nimetoka kwenye familia ya njaa? Unaniona nafanana na njaa au nafanana na vumbi? Eh? Tena kaka yako ashukuru alinioa, ndipo nyota yake ikang'aa, akaweza kufanya biashara na kuweza kufungua makampuni hayo aliyokuwa nayo. Unafikiri asingenioa mimi, angeleta mtu mwingine? Mngekuwa mko hapa sasa hivi mnatawala tawala kwenye nyumba ya kaka yako. Umekaa umezeeka mpaka umeota ukucha, lakini bado hutaki kuondoka, hutaki kuolewa, ni kung'ang'ania majumbani kwa watu tu na kuanza kutia mikosi na laana. Kumbe kukaa hapa kuna kuuma eh? Bado hakuja kuuma vizuri. Mbona utaumwa sana eh? Wewe yule ana ukoo wenu, wewe si una ukoo wako wewe. Mbona huyo tajiri katika ukoo wako hayupo? Wewe shukuru Mungu, kakangu alikuwa kwanza, sijui alikuonea huruma we mama. Kule tulikokuja nilikuwa mdogo, lakini bado nakumbuka barabara yenyewe kupitika ilikuwa ipitiki. Mi nakwambia shukuru Mungu hata umekuja kutakatia hapa. Wewe ulikuwa kama kajinamizi, usinitishie maisha mimi wewe. Tena usinichanganye na nimekula na nitakula. Ukitaka nenda kaji uwe au kachukue moto ujinyonge nao. Nadhani umenielewa, usinipotezee muda. Muda wa kulala, wazungu tunasema lazima uweze kupata usingizi vizuri ili uweze kutengeneza sleeping beauty. Najua huwezi kuelewa, umezeeka. Mama, nini kinaendelea? Mbona unaonekana kama mtu ambaye umechanganyikiwa? Alafu mbona shingo yako nyekundu?
Mmegombana na baba? Amekupiga? Baba yako anipige mimi? Anauweza? Isaac anaweza kunipiga mimi? Hajanipiga kipindi chote, hajanipige kipindi cha uzee huu. Helena, na wewe usinichanganye. Nimetoka kuweza kuongea na huyo shangazi yako. Hajui kukitafuta chakula, lakini anajua kula chakula. Na leo nilikuwa nimewakomesha, nimewekea marage chupuchupu na ugali. Lakini yeye mwenyewe ameona kwamba hicho chakula hakiwezi. Ameenda kula chakula ambacho sikutaka ale. Lakini nitampata tena kwa wakati mwingine mpaka waondoke huku nyumbani. Mwenzake ameshaaga mashindano. Mwenzake yupi tena ameaga mashindano mama? Unamaanisha nini? Au unasema Ramilitha? Ramilitha ameondoka? Ameenda wapi? Hajaondoka, lakini ameenda kuongea na baba yako. Kamwambia kwamba anataka kupanga. Na mimi nitalishikilia bango hilo. Aondoke tena hata ikiwezekana mwezi huu. Akatafute hiyo nyumba apange, si anafanya kazi? Akatafute nyumba apange akae huko. Sio anakuja kukaa hapa na kuzibaziba nafasi kuweka mikosi katika nyumba ya watu. Siwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. Nilishakubali akakaa hapa mpaka amefikisha miaka hiyo aliyofikisha 24. Inamtosha kabisa. Inamtosha. Aende akajitegemee. Sasa anapambana na huyu kurumbembe. Huyu kurumbembe aende akaolewe, akatengeneze familia yake huko, aniache na familia yangu. Ah, mama, sidhani kama huu ni wakati sahihi wa kuweza kuondoka kwa Ramlitha. Mimi natamani kama angeendelea kukaa hapa ukaendelea kumnyosha. Unajua mama, ukimtesa mimi nafurahi zaidi. Huko anaenda kuondoka, atakwenda kuniharibia mipango yangu huyu. Ni mipango gani hiyo uko nayo Elena? Mipango gani hiyo ambayo unishirikishi? Mimi nimeshafika mwisho. Sitaki wageni katika familia yangu. Sielewi ni nani mzuri wala mbaya kwangu. Sitaki kabisa hata kuonana na hizi takataka. Liwe liwalo. Hiyo mipango yako mimi sielewi, lakini Ramlitha na huyu Sheryl wote wataondoka hapa. Nitakueleza vizuri mama nitakapokuwa na nafasi. Lakini kwa sasa hebu niambie, huko shingoni umefanya nini mama? Unaonekana kama mtu alikuwa anataka kukunyonga. Kaka yako alienda kuokota kichangudoa huku akakileta. Kile kichangudoa nikakizuia kuweza kuingia huku nyumbani. Kikanirukia kikataka kunipiga. Sasa namtafuta huyo Jose. Jose mwenyewe simuoni, sijui ni wapi alipoenda. Kesho nitakapoamka nitadili na hicho kichangudoa, kitakumbuka siku ambayo alizaliwa. Sikalikuwa kadogo akakumbuki, katakumbuka. Nitakapeleka magereza kakafungwe, kakachapwe mpaka kashike adabu. Yaani Jose anaenda kuokota mtu huko barabarani anakuja kukupiga mama? Umemwambia baba? Baba yako hapaswi kujua hili kwa sababu ataendelea kumkandamiza Jose. Ninachotaka ni Jose kesho asubuhi na mapema tupelekane kwa hako kasichana. Nitaenda na polisi ili kwenda kumshika. Anafanya mchezo na mimi, hanijui. Lakini baba yako nimemwambia kwamba huku ni cheni ilinifanyia hivi. Kwa hiyo achana na hizo habari.
Mwanaume anakuja nyumbani, mwanamke badala awe na tabasamu hata kuweza kumwongelesha vizuri na kuuliza maji ya kuoga tayari umeniwekea, unanijibu nikuwekee kama nani? Kwa hiyo mimi nikaingia huko jikoni nianguke na masufuria wakati nilioa mwanamke. Sasa nilioa kazi gani? Au umechoka kuweza kuwa mke wangu, unataka niweze kuongeza mke mwingine?
Na siku utakayoongeza huyo mke mwingine, tafuta mahali pa kumpeleka. Maanake hiyo siku nitarukia hiyo pua, nikung'ate hiyo pua, ning'ate au masikio, nitoboe toboe hayo macho, nione kama utamuona huyo mwanamke. Unataka kuniletea ujinga hapa? Eti nikakubandikie maji, nikakubandikie maji wakati hakuna chakula kizuri unachonipatia. Unakaa huko tumbo unalikuza tu tumbo unakula mwenyewe huko kwa mama ntilie. Sisi ni kazi ya kututesa tu hapa nyumbani na marage. Ni kula marage, tukibadilisha sana tumekula viazi vitamu. Na mboga za majani. Ni chakula gani hiko?
Yaani Mama Jamila, kumbe hasira yote uliokuwa nayo ni ulaji wa marage. We mwanamke, ningekuwa sikupi chakula wewe, si ungeninyonga wewe? Si ungeninyonga wewe? Nakaa na silaha nyumbani nakupatia chakula angalau uweze kuwa na mabadiliko, lakini hata mabadiliko hauna. Kila siku yani unazidi kuporofoka, unakuwa mifupa mikavu, unakuwa kama yani mtu kama ni silaha imebebeka ama ni vitu gani? Hiyo mikono yenyewe ukininyonga hata sirudi, nahisi nitakuwa nimekufa. Wacha nikamwite Jamila aje anibandikie maji mwanangu.
Ukamwita huyo mtoto wako mwenye kichwa kama bengwela. Maanake huyo ndo naona mnaendana. Mimi nimekuwa silaha. Leo unanitukana kwamba mimi nimekuwa silaha.
Ni kwamba nimekuwa mwiba. Au ni mnaonekanaje? Nimekuwa kama fimbo ya kumchapia mfungwa, si ndio? Kwa sababu unipi chakula. Unategemea hizo nyama zitatoka wapi? Mtu unakula maharage na mboga za majani. Ukibadilisha maharage ni mboga za majani, nyama zitatoka wapi? Na bado nitakuwa mkuki. Nilikwambia uweze kukaa pale jikoni na kuweza kulinda mtu yoyote asiweze kula. Hao niliokuambia kwamba wale maharage chupuchupu pamoja na wewe walitakiwa wale maharage chupuchupu, lakini wewe ukaondoa kibiongo chako pale jikoni na ukaamua kwenda na shughuli zako ambazo sikukupangia. Unajua hicho chakula alichokula ni cha gharama gani? Unajua ni sawa na chakula cha hoteli kubwa. Uelewi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba hili litakuwa limekwisha, leo sitokupiga, lakini nitakata katika mshahara wako wa mwezi huu. Mama, nakuomba usikate mshahara wangu. Mshahara wangu ni kidogo. Shilingi 50,000 mama, ukiikata itabaki shilingi ngapi? Mama, naitegemea pesa hiyo. Nilikuwa kweli nalinda. Nilienda chooni mara moja na niliporejea nilimkuta tayari shangazi ameshakula kile chakula. Sikuwa na chochote cha kuweza kukifanya mama, basi hata mkate shangazi, kwa sababu yeye ndo ambaye amekula. Tafadhali mama, naomba unisaidie kwa hilo. Huo upumbavu ungeufikiria kabla hujaamua kwenda huko chooni. Ulishindwa kuvumilia. Chakula changu kimelewa. Hicho chakula hotelini kinauzwa zaidi ya hiyo pesa ambayo unayo likulipa hapa. Sinileta upuuzi. Sasa kwa taarifa yako, utapokea shilingi 30,000 tu katika mwezi huu. Na nikikupakatia kazi ukashindwa kuitekeleza hiyo kazi, utaondoka katika mwezi huu hauna hata senti 5. Wewe unajidai hauna akili, mimi nimechanganyikiwa zaidi yako. Mama tafadhali, nakuomba mama, shilingi 20,000 ni kubwa. Nakuomba mama yangu, naomba basi hata unikate kwa miezi miwili. Ukate 10,000 mwezi huu, mwezi ujao ukate shilingi 10,000. Mama, nakuahidi alitojitokeza tena mama, nisamehe. Nipige basi. Kama inawezekana ni bora tu unipige. Mama, 20,000 ni hela nyingi, ni hela ambayo kwetu tunakula kwa mwezi. Hiyo hainihusu mimi, sio juu yangu. Wewe ndo utakayejua